Niombe tu nitumie sekunde kidogo kutoa ushuhuda, kwa sababu kuna ushuhuda fulani naona unanikereketa, alafu tuendelee. Namwamini Yesu Kristo, lakini naamini sana neno lake. Sasa niwanong'oneze kitu kingine, naamini sana katika miujiza. Mimi ni miongoni mwa watu wanaoamini sana miujiza. Jana nilikuwa mahali, naona Mchungaji Kibona ametoka, lakini tulikuwa naye mahali, nadhani siku mbili tulikuwa kwa ajili ya mambo ya kikanisa, tulikuwa tuna vikao na kuratibu mambo fulani ya kiutumishi hapo yanayohitaji pia taaluma. Alafu tumefanya hiyo juzi, tumejifungia mpaka usiku. Jana tumemaliza labda kwenye saa 2 usiku. Ninapotoka hapo, na tulikuwa makao makuu ya Moravian huku Njiro. Ninapotoka hapo tulipokuwepo, ninapoingia kwenye gari nilisikia kitu cha tofauti. Nilisikia uwepo wa Mungu. Nilisikia ni kama siko peke yangu. Kwenye gari nilikuwa peke yangu, lakini nilihisi kama siko peke yangu. Nilichomoa ufunguo au switch ya gari mfukoni, nilianza kuwasha gari. Mchungaji Kibona, nashuhudia kidogo, kuna muujiza niliuona jana. Ingawa mimi huwa sielezi huko, napenda kueleza kwenye fellowship. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapoingia, tulikuwa mahali fulani, yeye anajua, siwezi ku. Sasa ninapoingia kwenye gari nimeona uwepo wa Mungu. Ninapowasha hivi, funguo ikakatika. Yaani gari haijawaka, lakini funguo umekatika. Yaani kimebaki kakipande kadogo huku. Nikajaribu kushika ili niwashe, sasa haiwezekani. Ila unaweza kukachomoa. Nikasikia moyoni kumsifu sana Mungu. Yaani badala ya kubabaika kwamba labda nishuke kwenye gari au niwashirikishe wenzangu, tulikuwa wengi kidogo, ningeweza kuwashirikisha wenzangu. Lakini nikaona ni kama aliyeko mle ndani ya gari ni mkuu zaidi kuliko hata ulimwengu mzima yani. Kwa kweli nikaanza kumsifu Mungu. Sikuwaza wazo lolote lile zaidi ya kumsifu Mungu. Alafu ghafla nikasikia ndani moyoni kwamba amrisha gari liwake. Toa amri gari liwake. Basi sasa mkono ukaenda mara moja kwenye kale kafunguo. Nimejaribu mara kadhaa, lakini mkono ukaenda pale, alafu nikasema sasa wewe gari, wewe engine, ninakuamrisha si kwa funguo, lakini kwa jina la Yesu uwake. Na gari liliwaka. Nasema kweli mbele za Mungu. Na nilifika mpaka nyumbani, njia nzima kutoka pale tulipokuwa mpaka nafika nyumbani naimba tu utukufu, njia nzima mpaka ninafika. Nimefurahi sana. Usikilize tu mpaka mwisho wa ushuhuda huu. Nimelala vizuri sana jana. Yaani ukiona uwepo wa Mungu unalala kama mtoto mchanga. Yaani kusema tu wewe ni Mungu, sijaona matendo yako, huzoeleki. Matendo yako ni mapya kila wakati na huruma yako ni ya ajabu. Alafu alfajiri nilitakiwa kuondoka labda kwenye saa 12:30 nilitakiwa niondoke kwenda kuongoza ibada hapo St. John Anglican. Lakini nikawahi kuamka mapema zaidi, nikajiweka sawa kwenye saa 11 na dakika hivi nikaingia kwenye gari na kakipande kale ka switch. Moyoni najua yaliyotendeka jana yatatendeka tena, lakini nilipoingia kukachomeka kale kakipande, kuwasha gari haikuwaka kabisa, haikuwaka kabisa.
Hii sio hadithi, ni ushuhuda. Haikuwaka kabisa. Na ninaposhika kale kakipande kanatereza kabisa, hakuna kinachotendeka, hakuna kinachotokea. Moyoni nikaanza kama kunung'unika, E Mungu wangu, kama ulitenda jana, kama ulikuwepo, mimi ni yule yule, gari ni hii hii, kipande ni kile kile, si unaweza. Lakini nikawa kama siombi, ninanung'unika na kuambia hakuna kilichotokea. Saa 11, saa 11:30, mimi sio mtu wa kufanya mambo haraka haraka. Nikatulia kidogo, nikaacha kila kitu, nikatulia. Nikasema, hii ni nini? Nikasikia moyoni kwamba manung'uniko ni nyimbo za kumsifu shetani, na nikasikia kama naelekezwa kitu kwamba una connection, alafu unakimbia wapi? Una muda. Hayo mawazo sina kama ilikuwa ya Roho Mtakatifu, nadhani ilikuwa mawazo yangu hayo, na kweli nina connection. Ni kiasi cha kushika simu tu na kupiga simu kidogo basi. Kwa hiyo nikafanya hivyo kweli, nikachukua simu kapigia watu wawili watatu, alafu mara moja ufunguo ukachukuliwa Kwa hiyo nikarudi nyumbani, nikarudi ndani. Hapo kwa kawaida tu ningekuwa na amani, lakini sikuwa na amani kwa sababu nilitaka kitokee kilichotokea jana yake, lakini hakijatokea. Na wale watu wakimbia kimbia, baada ya kama dakika 40 ufunguo ukawa tayari, nikawasha gari na nikawahi ibada. Nilichojifunza katika hayo niliyoshuhudia, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Sisi ndio wenye matatizo, hasa hapa katika kuwazawaza na kadhalika. Kuna wakati sisi wenyewe tunamwekea Mungu mipaka, lakini utendaji wa Mungu uko pale pale, hajawahi kubadilika. Wema wake na huruma yake iko vile vile. Ndugu zangu, ni jambo la furaha sana kumtegemea Yesu katika maisha. Tunaweza tukautegemea mwili, lakini kumbe tukimtegemea Yesu, imani yetu inaondoka kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, inaongezeka zaidi tunapomtegemea kuliko tunavyotegemea akili zetu na kadhalika na kadhalika. Hayo nilio au walionisaidia nini nini na kufanya hiyo switch na nini, nitawasahau, lakini matendo makuu ya Yesu kamwe siwezi kuyasahau. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nilisema sekunde, nimezidisha zaidi lakini utukufu, haleluya, sifa kwa mwana kondoo, damu imenisafi, utukufu kwa Yesu. Tuna maswali kama 10, naamini tutayamaliza, lakini tutakapoishia basi hapo hapo. Swali la kwanza, muulizaji anauliza hivi: katika Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12, jina Ebenezeri ni jina la jiwe. Je, ni sahihi kumwita Mungu Ebenezer? Njia ni ambayo nimeona tuifuate leo, nitakuwa natoa maelezo kidogo alafu tunachangia kama una cha kuongeza au namna gani, ili twende haraka kidogo. Labda machache tu ndio tutatoa nafasi, tunaweza kuanza wote kwa kuchangia, lakini mengine huenda nikatoa maelezo kidogo alafu tukachangia. Kwa hiyo narudia swali. Katika Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12, jina Ebenezer ni jina la jiwe. Je, ni sahihi kumuita Mungu Ebenezer? Nijibu kwa kifupi tu hivi, neno Ebenezer ni kweli ni neno la Kiebrania na maana yake jiwe la msaada. Ni kweli hapo hapana jina Mungu, kweli kabisa, lakini Ebenezer maana yake jiwe la msaada. Kwa hiyo muulizaji yuko sahihi, ni jina la jiwe, jiwe la msaada, yani stone of help. Samueli aliweka jiwe hilo akiamini kuwa Mungu ni jiwe la msaada awezaye kuwasaga maadui. Hili neno kuwasaga sijaokota tu barabarani.
Unaweza kuangalia Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Hebu tusome Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Sio kwamba aliweka tu kama kuweka tu au kama kufanya kitu fulani ambacho labda ni matambiko. Aliweka kwa imani, aliweka kwa imani, alijua anachokifanya. Hebu tusome Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Aliyeona anaweza kusoma. Yeyote aliyeona mahali hapo, aliyepata mahali hapo aweza kusoma. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Twende haraka kidogo.
Ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, nao Wafilisti wakatua huko Afeki.
Yeah. Inatosha. Sasa utakumbuka hili jiwe linatajwa Ebenezer ni kabla ya hii sura ya 7. Tuko nyuma, hiyo ni sura ya 4. Hebu tusome tena sura ya 5 mstari wa kwanza pia.
Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu, wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi.
Nadhani unaelewa kinachosemwa hapo. Kwa hiyo kinachotajwa Ebenezer ni kama eneo, ni kama mahali. Lakini ungesoma kote ile sura ya 4 tungekuwa na muda kuangalia zaidi. Wale Wafilisti walisagwa, walishindwa, walikwama. Na huku katika sura ya 5 pia tunaona wametoka huko wanaelekea wanakoelekea. Lakini cha msingi nilichotaka kusema pale, neno Ebenezer katika Agano la Kale sio mara ya kwanza kutumiwa hapo kwa Samuel. Lakini hili jiwe la Samuel lina utofauti kidogo. Aliliweka kwa imani akiamini ya kwamba Mungu ndiye jiwe la msaada. Na neno jiwe kibiblia lina maana kubwa. Kumbuka Daudi alimshinda Goliath kwa kutumia jiwe. Kwa hiyo tunaweza kusema jiwe linaweza kutumika kumwangamiza adui. Kwa hiyo adui anapokuja, Samuel akaamini ya kwamba nikilisimamisha hili jiwe na nikaona ya kwamba hapa pana msaada wa Mungu, basi hili jiwe litakuwa kama mpaka, adui hatavuka kuja upande wetu. Adui hataweza kutushinda. Kulingana na imani ya Samuel, alivyoamini ndivyo ilivyotendeka. Kwa hiyo tunaweza kusema yote yawezekana kwake yeye aaminie, lakini nikubali hapa kwamba ni kweli Ebenezer ni jiwe, maana yake jiwe la msaada, lakini Mungu Samuel aliona ya kwamba Mungu ndiye jiwe la msaada pale ambapo yeye kwa akili yake anaona amekwama. Karibuni, kama kuna nyongeza, kama kuna chochote, kama kuna lolote, uwe huru kusema chochote kile, lolote linalokuja kichwani. Karibuni. Mwalimu, naona umejikuna sana, lazima kuna jambo. Amna. Karibu dokta.
Yesu ni jiwe kuu la pembeni, hili linaingia wapi?
Yeah. Lile la Yesu hatuwezi kulitafsiri kwa juujuu namna hii. Ukumbuke lile jiwe lenyewe lilikataliwa, yaani watu waliona kama mafundi waliona halifai, kumbe ni jiwe kuu. Ni jiwe kuu. Na ni kweli unaweza ukauanisha hapo. Kwa hiyo kwa watu wa dunia hii hilo jiwe liko pembeni, lakini kwa sisi tunaoamini Yesu ni kama ndio msingi wa imani yetu, na hakuna msingi mwingine unaoweza kuwekwa kwa habari ya imani yetu, kwa habari ya wokovu wetu, ndiye jiwe kuu. Lakini hiyo ina mambo mawili: kwa wanaopotea ni la kuwekwa pembeni, ni la kuondolewa, kwa sababu kwa mifumo yao wenzetu Wayahudi, kwa mifumo yao walipomwangalia Yesu alikuwa hafiti katika mifumo yao. Ni Masihi, lakini wakimwangalia hawawezi kumwingiza kama mfalme wa taifa la Israeli.
Wakimwangalia upande wa ukuhani wanaona kuna mapungufu, hatoki kwenye kabila la Lawi, hana connection yote na kabila la Lawi. Kama ni kabila basi hana connection na kabila la Yuda, kwa sababu Mariamu alikuwa ni wa kabila la Yuda. Kwa hiyo walipompima, ndio maana kwenye Agano la Kale anafananishwa sana na yule kuhani Melkizedeki, sura ya 7, Waibrania sura ya 7. Tunaona Melkizedeki ni mfalme wa Salemu. Ukisema Salemu inaweza kuwa labda Yerusalemu, na wakati huo Yerusalemu haikukombolewa mara moja kama maeneo mengine Yoshua alipowaingiza wana wa Israeli Kanaani. Amekuja kuikomboa Daudi baadaye sana. Sasa kwa hiyo tuseme wakati wa Ibrahim, kama huyu Melkizedeki alikuwa ni mfalme wa Salemu, maana yake alikuwa mfalme wa taifa la wapagani. Na kama alikuwa kuhani, maana yake alikuwa kuhani labda wa Wayebusi, ndio walikuwa wanakaa Yerusalemu. Kwa hiyo ukimpima kwenye vipimo vya dini ya Kiyahudi, Melkizedeki haingii kwenye ukuhani. Lakini Biblia inasema hana mwanzo wala hana mwisho. Ni kivuli kabisa, ni mfano kabisa wa Yesu Kristo ambaye alikuwepo, yupo na atakuwepo milele yote, na ni jiwe kuu. Lakini kwenye mifumo ya dini ya Kiyahudi hilo jiwe limewekwa pembeni. Si dini ya Kiyahudi tu, mpaka leo wasiomwamini ni jiwe la pembeni, lakini kwetu sisi ndio jiwe la msingi. Asante. Sijui kama kuna jambo lolote au kitu kingine chochote. Karibu Foya.
Asante. Niseme swali linauliza kwamba ni vizuri kumwita Mungu Ebeneza.
Hebu tena.
Swali linauliza ni vizuri kumwita Mungu Ebeneza, lakini huyu muuliza swali, kwa kuna Mungu anasema mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Ndio. Ndio.
Sidhani kama anamuita Mungu ni Ebeneza, lakini anamaanisha utendaji wa nani? Wa Mungu.
Yeah.
Kwa maana Ebeneza hata sasa Bwana amefanyaje?
Ndio.
Nisaidie.
Yeah.
Kwa maana yule hamuiti Mungu kwa mtu moja kwa moja ni Ebeneza, lakini anamaanisha msaada wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwaza kwamba hamuiti Mungu moja kwa moja kwamba ni Ebeneza, hali anajaribu kuelezea msaada anaoona kutokana na nani? Na Mungu. Asante.
Sijui karibu.
Kwenda ndani sana. Naona kama ndugu Ebeneza anakwenda ndani sana kwenye mjadala. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Yaani Ebeneza, Mungu wewe ni Bwana.
Yeah.
Bwana sio jina la Mungu. Wewe ni Mwokozi, Mwokozi sio jina la Mungu. Ni utendaji wake.
Ndio.
Yeye ni Ebeneza.
Ndio. Ndio. Na tunapozungumza habari za Mungu, kamwe kamwe huwezi kutaja tabia ya Mungu, tabia au maadili ya Mungu. Tunazungumza sifa za Mungu na asili yake. Kwa hivyo sifa mojawapo ni msaada. Tunazitaja zile sifa zake. Kwa hiyo huko kwenye ingekuwa ni mwanadamu tunasema tabia au alivyo na kadhalika, lakini kwa Mungu tunazungumza sifa, yani attributes, lakini pia tunazungumza nature, asili yake. Kwa mfano Mungu ni upendo, tunaizungumza asili yake, jinsi alivyo, nature yake, yeye ni upendo. Kwa hiyo kusema Mungu ni jiwe la msaada ni kweli, tunazungumzia sifa zake, matendo yake, kwamba hapa nimefika ni kwa sababu amekuwa msaada wangu. Kwa hiyo ni haki kabisa, ni halali kumwita Mungu namna hiyo. Kuna swali jingine au jambo lolote au nyongeza yoyote hapo? Kama hamna, twende swali linalofuata. Swali linalofuata linasema hivi: tukisema tulikuwa hapo zamani tulikuwa tukisema na upendo wa Mungu Baba, sasa tunasema na upendo wa Mungu, kipi sahihi? Nadhani naizungumzia ile neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba zamani tulikuwa tukisema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na kadhalika na kadhalika. Sasa kipi ni sahihi? Kusema na upendo wa Mungu Baba au kusema na upendo wa Mungu? Samahani. Sasa nieleze kidogo kithiolojia tu kwa kifupi sana, alafu nitakimbilia kibiblia. Theolojia ni mafafanuzi, Biblia ndio neno la Mungu.
Kama naeleweka nachokisema. Hatuwezi kusimama kwenye mafafanuzi, tunasimama kwenye neno. Bwana, ndio maana tunashauri watu wawe wasomaji wa Biblia. Sio kujifunza tu mafafanuzi, lakini kuisoma Biblia yenyewe. Tatizo liliingia ilipoingia theolojia inaitwa feminist theology. Waliigusa sana huo mstari wa hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 14, ndipo ilipo hiyo neema. Walisema tukisema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, tuna uhakika gani kwamba Mungu ni Baba? Je, Mungu ni Baba? Kwa nini tuseme na mwenye upendo sana ni mama? Hasa wa theolojia wa kike pale Uingereza. Unajua hata Biblia kuna wakati waliweka Biblia ya kwao. Haikufika popote, lakini waliandika mahali penye baba wanaweka mama na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo walileta mjadala mkubwa sana. Nashukuru Mungu kila kisichoanzishwa na Roho Mtakatifu huwa hakiendi popote. Yaani wamekuwa wakikififia kikififia kikififia. Sasa hivi hatusikii sana hilo. Kwa hiyo huu mstari ulikuwa ni kama ndio mahali pa mjadala wao mkubwa sana. Kwa hiyo wakasema tuseme tu Mungu. Lakini pia tukifuata yenyewe sasa elimu ya imani sasa, ambayo ndio theolojia yenyewe, elimu ya imani nayo inasema hivi, wao huwa unajua elimu ya imani ni falsafa. Elimu ya imani ni falsafa. Ndio maana mimi siku zote nasema tusijenge sana, ni ya muhimu sana, lakini lazima msingi uwe neno la Mungu. Kwenye elimu sasa ya imani wao wanafafanua vizuri sana, na siku zote kwenye elimu ya imani mafundisho yao ni matamu na yanaeleweka, na wakati mwingine yanaeleweka vizuri kwa namna ya akili, yanaeleweka ni matamu, akili inafurahi kuyasikia. Wamelenga vizuri sana. Wao wanasema hivi, Mungu ni utatu. Kwa hiyo ujihadhari sana usiwabague. Kwa hiyo ukisema Mungu Baba, useme Mungu Mwana, useme Mungu Roho Mtakatifu. Popote utakaposema Mungu Baba, basi useme Mungu Mwana, Mungu Roho. Yaani uwe mgao sawa. Huwezi ukasema tu Mungu Baba alafu kaishia hapo hapo. Kwa hiyo ukitaka kutumia neno Mungu Baba, malizia. Sema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa ama useme Mungu uishie hapo hapo, tayari utakuwa umetaja wote watatu. Wewe sema tu Mungu kwa mfano, ama unaweza hata usipotaka hivyo unaweza kusema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa mfano, tuanze ibada yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Anasema sawa sawa kabisa. Ama ukitaka useme tuanze ibada yetu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini kamwe kamwe usiseme tuanze ibada kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Umempendelea mmoja. Sijui kama naeleweka ninachokisema. Kwa hiyo wameweka hiyo option wao. Sasa hebu tuende kwenye neno la Mungu linasemaje? Tuisome hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 14. Aliyeona hapa anaweza kutusaidia kusoma. Wakorinto wa kwanza, sivyo? Eh? Wakorinto wa kwanza sura ya 13.
Ya upendo ina mstari 13.
Eh?
Ni sura ya upendo ina mstari 13.
Oh, ni mimi nimechanganya eh? Nimesemaje? Ngoja, ngoja, nimesubiri kidogo tu. Alipo Roho Mtakatifu huwa hakuna kuchanganyikiwa hata
Wakorintho wa pili 13.
13, sorry, nimesema wa kwanza, wa pili, 13 14. Wakorinto wa pili ya 13 14, tusome hapo. Uliyeona mahali hapo soma tafadhali.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Ndio. Kwa hiyo ndio sahihi. Wewe sema hivyo hivyo na upendo wa Mungu kama ilivyo kwenye Biblia. Ndio sahihi. Sio kwamba ilikuwepo zamani, sijui nini. Hii ni ya milele yote. Hii ni ya milele yote. Kwa hiyo wewe baki tu hapa. Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani tumejibu. Maana swali lilikuwa kipi sahihi? Sahihi ni hicho kilichotajwa hapa. Upendo wa Mungu. Basi hiyo ndio sahihi. Kuna nyongeza au chochote au lolote? Uzuri kwenye neno la Mungu hakuna faini. Huwezi kutozwa faini wala kujadiliwa. Foya, karibu.
Asante. Kwenye Biblia imeandikwa usipunguze wala usiongeze.
Yeah.
Sasa ni vizuri tukafuata tafsiri zetu au tukafuata rasmi neno la Mungu. Na hapo kwenye Mungu Baba hiyo kuna sala ile inaanza Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni.
Mbinguni. Yeah. Ndio.
Sasa pale haijataja nafsi hizo tatu.
Ndio.
Kuna maana basi unaweza correction inasema Baba yetu na Mwana na Roho Mtakatifu. Kutokana na maelezo sasa ni psychology ambayo tunazungumzia. Kama naeleweka.
Na sana tu.
Maana yangu nimeshakutana na watu si mara moja. Wanasema Biblia imekosea. Sasa inafika mahali sasa na sisi tunakuwa na question. Tunapoenda kukutana na changamoto kama hizi. Unakutana na mtu unamwambia Biblia, anakwambia, "Ah, Biblia imekosea mara nyingi sana."
Kama ni neno kosa, sijui kwa Kiswahili, unajua ni Kiswahili ni kigumu zaidi. Kama ni neno kosa, basi tunaweza kusema Biblia haina makosa kwa maana ya errors, it is inerrant. Kwa hiyo Biblia haina makosa, na tunasema Biblia haina makosa na tuna ushahidi, ila tunachoweza, sijui kama nitapata haraka hapa, tunachoweza kukisema hapa, tunaweza kusema kwa hiyo Biblia ni inerrant, lakini kuna discrepancies, manake dosari. Dosari sio makosa. Sijui kama naeleweka ninachokisema. Dosari sio makosa. Yaani kwa mfano ulitakiwa kuweka koma, hukuweka, mtu ataona hii ni dosari. Hata sema kosa, huenda ni dosari tu. Kwa mfano, hebu angalia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36. Soma mstari wa 22 mpaka mstari wa 23. Yaani Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36 mstari wa 22 mpaka 23. Kuna mtu anaweza kutusomea hapo? Anyoshe tu mkono, asisome. Aha, asante. Alafu mama nyuma, kama unaweza wewe usome Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hata tukifika sijui tufike wapi? Tatu, hata tukifika watatu hivi. Sasa mimi nitahesabu moja, mbili, tatu, alafu mtaanza kusoma wote wawili. Sijui kama naeleweka ninachokisema. Wewe utakuwa unasoma Mambo ya Nyakati, mama anasoma Ezra. Haya, moja, mbili, tatu.
Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi.
Hebu tu, hata tukiacha, hata tusipoendelea. Unaona? Ni yale yale. Hizo ni discrepancies. Ni dosari, sio error. Ni dosari waje kunukuu, wakanukuu, wakarudia mistari kadhaa, sio mstari mmoja, mistari kadhaa. Sasa hayo unasema Biblia imekosewa. Haijakosewa. Hiyo ni dosari tu. Sijui kama naeleweka ninachokisema, lakini turudi pale. Hiyo sala ya Bwana ya Baba yetu haina ubishi, haina ubishi kabisa. Hata watheolojia hawabishani. Unaposema Baba yetu unasema muumbaji. Ungeweza kwenda kwa Mwana, ungeweza kwenda kwa Roho Mtakatifu. Hiyo hawana shida. Shida yao ni pale unaposema Mungu Baba.
Lakini ukianza tu Baba, hiyo inakubalika kabisa. Sijui kama naeleweka. Hiyo wala haina mjadala. Sijaona popote wa theolojia wakijadiliana juu ya hilo jina Baba hapo mwanzo wa sala, kwa sababu ni neno la Mungu pia na kadhalika, na hiyo haina mjadala. Inakuja tu pale ambapo inaanza Mungu. Ukiweka Mungu basi waweke wote pale, lakini ukisema Baba yetu uliye mbinguni, wanaona hiyo ni sawa kabisa. Karibu, kuna jambo jingine hapo? Lakini hebu hapo ni kazi, kwa sababu mimi ni mwinjilisti. Mimi napenda uinjilisti, nisamehe. Yaani kati ya kazi ninazozipenda kuliko zote ni uinjilisti. Sasa nifanye uinjilisti hapa. Sisi tuliookoka tukishindwa kutetea neno la Mungu, basi tumefeli kabisa hapa duniani. Kwa sababu sisi tuliookoka ni watumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu akishindwa kutetea kweli ya neno la Mungu, basi ajiuzuru. Kwa tutaitetea kweli ya Mungu mpaka tunaenda kaburini kwa vyovyote vile, kwa sababu neno la Mungu li hai na lafaa kwa mafundisho na lina uwezo wa kuponya mioyo ya watu. Kwa hiyo tutakuwa tunajadiliana, tunazungumza hiyo, tusiogope kujifunza hiyo, tusiogope, lakini utetezi wa neno la Mungu unabaki pale pale, kwa sababu neno la Mungu ndio kweli ya Mungu. Nadhani imeeleweka. Kuna watu wanashangaa ameokoka kabisa, alafu wakimbabaisha kidogo sema ila hapo kumbe sikuelewa kweli, tumedanganywa. Nani amekudanganya? Hii ni kweli, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Nadhani nimeeleweka ndugu zangu. Zamani huko nimekimbilia ni kwenye huduma yangu ya uinjilisti. Kuna jambo jingine hapo? Kuna chochote cha kuongeza? Kuna lolote labda? Nadhani hiyo imeeleweka. Tusonge mbele basi. Swali la tatu linasema hivi: ukiamini baraka za Ibrahim, ahadi zote ni zako. Je, ni lazima niende Israeli na niombee sana Israeli ndipo nipate hizo baraka? Sasa hilo nikaribisha mjadala au nirudie? Ukiamini baraka za Ibrahim, ahadi zote, yani ahadi zote za Ibrahim ni zako. Je, ni lazima niende Israeli na niombee sana Israeli ndipo nipate hizo baraka? Karibuni watu wa Mungu, sema chochote kinachokuja mawazoni. Roho wa Mungu anapokusukuma kusema lolote, uwe huru. Karibuni, karibuni watu wa Mungu, tushirikiane. Kazi ya Mungu inahitaji ushirikiano wa hali ya juu. Yaani bila ushirikiano kazi ya Mungu inakuwa ngumu kweli. Mzee Bjabatu, karibu. Naona ulikuwa unajikuna. Karibuni watu wa Mungu, ili zile baraka za Ibrahim nizipate zote. Je, ni lazima niende Israeli?
Mimi sitaki nijibu, lakini nataka tu nifikirie.
Ndio, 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 ndio.
Mawazo kwamba msingi wa premise ya swali ina makosa.
Ndio. Okay. Yeah.
Wewe kusoma tena swali.
Narudia.
Napata shida ya
Ndio. Ukiamini baraka za Ibrahim, baraka zote ni zako.
hiyo ndio kosa. Basi hapo mengine yote hayana maana. Yaani ukiamini baraka za Ibrahim, baraka sio za kwako.
Hebu tena, au nikupe kabisa kipaza sauti.
Ndio vizuri.
Wasikie na wengine nataka.
Nilikuwa nasema hivi kwamba napata shida ya msingi wa swali. Msingi wa swali unasema ukiamini baraka zote za Ibrahim, then baraka zinakuwa zako.
Zinakuwa za kwako.
Hapana, swali ni hapana, hapana. Ilikuwa inafuata yote haina maana.
Swali la msingi sasa, je, ili nizipate sasa labda niende Israeli?
Ili usipate, usiamini baraka za Ibrahim. Yaani kuamini baraka za Ibrahim hakuleti kitu yoyote kwenye maisha yako. Hiyo ndio msingi wangu.
Okay.
Kuna kitu kingine cha kufanya, kuna kitu kingine cha kufanya ili uweze kupata baraka za Ibrahim, lakini si kuamini baraka za Ibrahim.
Nakupa sasa hivi Kuna kitu kile cha kufanya.
Kwa hivyo baraka za Ibrahim unaweza kuamini mtu yoyote, hata mpagani, hata nini. Kuamini baraka za Ibrahim, kuamini kama mchungaji anahubiri leo, kuamini baraka za Ibrahim hakusaidii chochote kwenye maisha yako. Ndio point yangu.
Nimekuelewa kabisa. Dokta, karibu.
Haya ni mambo mawili.
Ongeza. Sasa sema sasa kwa sauti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amesema ukiamini baraka za Ibrahim zote ni zako.
Ndio. Ni zako.
Sasa hapo kuna swali kama yeye ameshajibu.
Sasa Kule chini anasema sasa ili itimie hiyo lazima niende Israeli.
Swali lake ni lipi sasa? Hiyo ni kitu kingine sasa. Huyo mtu angelikuwa yuko hapa ungemuuliza na nia gani?
Mama ametuelekeza mahali pazuri jamani, kama mtu yupo hapa jitokeze tu, hakuna faini, hakuna nini, tufafanulie zaidi. Karibu mwenyekiti.
Asante. Labda mimi nianzie pale kwenye alicho raise katibu kwamba swali labda limekosewa. Kwa hiyo mimi nirekebishe swali.
Aha, sawa.
Nikimwamini Yesu, baraka za Ibrahim ni zangu. Kwa hiyo sio kwamba nikiamini ahadi za Ibrahim, baraka zake zote ni zangu.
Ahadi nani, baraka za Ibrahim,
Kwa hiyo nikiamini Yesu, baraka zote za Ibrahim ni zangu. B. Sasa je, ni lazima niende Israel ili niweze kuzipata?
Kubarikiwa.
Na kama nimeshamwamini Yesu, haikunilazimu kupanda gari kwenda Israel ili kumwamini Yesu. Kwa nini tena niende Israel ili niweze kuzipata hizo baraka za Ibrahim? Kwa pale pale nilipoaminia ndipo ambapo napatia na hizo baraka. Lakini bii yake labda mimi ninavyoona tunachanganya pia, kuna baraka za au kuna ahadi kwa Ibrahim na kuna ahadi kwa Israeli ambaye ni Yakobo. Israeli ni mjukuu wa Ibrahim. Kwa kama kuna baraka ambazo zilikuwa kwa babu na baraka zile za babu zimetajwa kwa mataifa. Nafikiri tuwe makini kidogo tunapozungumza Ibrahim, tumezungumza mtu mpana kuliko Israeli. Kwa hiyo kama nimeshapokea za Ibrahim na za Israeli ziko ndani yake. Asante.
Labda kumalizia na ile la, je, ni muhimu sana kuiombea Israeli ili nipate hizo baraka?
Kwa msingi ule sahihi wa swali kwamba nikisha mwamini Yesu nimeshapata zile baraka. Kwa hiyo sio, yani kuombea Israel hakuhalalishi baraka za Ibrahim. Ni kitu kingine. Asante.
Na kama alivyosema msemaji wa mwanzo, ile premises ikiwa wrong, ikiwa ni farasi, basi hata kule mbele mpaka kwenye matokeo kutakuwa hakuko sawa sawa, kwa sababu labda tuweke sawa zile baraka wala sio za Ibrahim. Kwa hiyo mwenye baraka maana yake ni Mungu, sivyo? Au namna gani? Au mimi ndio napotea? Kwa sababu huyu amebarikiwa tu, lakini mwenye kubariki ni vizuri kwenda kwenye sosi yenyewe. Lazima uende kule kwenye sosi yenyewe. Kwa nini uanze kwenda kwenye matawi? Unanyosha mkono.
Nataka niongeze tu kabla hujakurudi hapa nikisema kidogo alafu
Yeah.
kwenye Bible study tunaweza kitabu cha Wagalatia. Moja ya jambo moja kujifunza nadhani kama tujifunza ni kujifunza kuchochomoka kutoka kwenye imani kwenda kwenye matendo. Kuchomoka huko. Yaani kupata neno kuchomoka hapo. Kuona umeanza katika imani, kumwamini Yesu, kupata baraka za Ibrahim. Sasa unakwenda kutafuta Israeli. Nani ameturoga? Yaani mbona tunaenda kwenye kuroga hivi kwa urahisi? Mimi nafikiri lazima tuwe apologetic. Tutetee imani kwamba no, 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 no. Umeanza kwa imani, maliza kwa imani. Kama hata kwa Israeli kutembea kama Ngorongoro, go ahead. Lakini hakuongezi baraka yote ya Mungu alisema. Nikisema very rough.
Yeah. Asante sana. Na ile hitimisho langu karibu umelimaliza lote. Na lakini niweke tu sawa jambo. Kwa hiyo hapa labda nimalize hivi, au kuna mtu alikuwa na jambo la kusema kabla? Kwa hiyo jibu ni hapana kulingana na Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9. Alafu ukiruka labda tusome Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9. Hebu tusome hapo Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani.
Aliyekuwa mwenye imani, maana kwa Mungu. Mstari wa 13 mpaka 14.
Hiyo hiyo 3:13 mpaka 14 Wagalatia.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Ndiyo. Ya, ile baraka aliyobarikiwa Ibrahim inaweza ikawafikia mpaka wa mataifa kwa njia ya imani, kwa njia ya imani inaweza kuwafikia. Lakini niweke nyongeza kidogo kama alivyokuwa amesema mwalimu pale. Sasa hii sijui nitakuwa nina, jamani, mimi ni mwalimu wa Biblia, yaani taaluma yangu mimi ni Biblia. Sisi kwenye taaluma ya Biblia, sisi ni mojawapo ya tunaohamasisha watu waende Israeli. Mnisamehe kama inaita contradiction, lakini sisi ni mojawapo. Kwa mfano ninapofundisha darasa kabisa, wanataka, sorry, karibu, wanataka kuhitimu kabisa. Na hata sisi wakati mwingine tunapo huko kwenye huko juu huko juu juu, unashauriwa basi uende ili upate picha, kupata picha. Hiyo picha sio kwamba ni ya kuidharau, inapanua uelewa. Kwa hiyo unatembea unaona maeneo, na lakini ni hoja hiyo uliyoisema, unatembea unaangalia maeneo lakini kiimani pia kuna kitu fulani sio kwamba ni hivi hivi. Kiimani pia kuna kitu kinajengeka unapoona maeneo, na wenyewe wanakuwa wanapata mpaka ile emotion kabisa. Akifika Jordan amebatizwa, anaweza hata kubatizwa tena. Kwa hiyo inagusa pande zote, yani hata upande wa imani inagusa kabisa. Na kwa hiyo cha muhimu sana uwazi sana juu ya safari ya kwenda mbinguni, hilo la muhimu sana. Lakini kama unapata nafasi ya kwenda Israeli ni vizuri pia. Sio naeleweka ninachokisema, kipaumbele tukaonane mbinguni, hata tusipoonana Israeli, lakini mbinguni tukaonane. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ndio kipaumbele namba moja, maana kuna mahali tunakaza sana labda kwenda Israeli kuliko hata kwenda mbinguni. Mimi nadhani kipaumbele tuwashuhudie watu, tuwaambie watu uzuri wa kwenda mbinguni, lakini kupanua uelewa wetu kuhusu Biblia, kujenga imani zetu, tunaweza Mungu akikupa, akikujalia uwezo, hata ukienda mara mbili mara tatu, unashangaa mara ya kwanza uliona kitu hivi kimekujenga hapa, lakini ukienda mara ya pili kimekujenga tena kitu kingine zaidi na zaidi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nadhani tuishie tu hapo ya kwamba zile baraka tunazipata kwa njia ya imani hii imani tulionayo katika Yesu Kristo. Mwenye kubariki ni Mungu yule yule. Mzee Kimaro, mbona naona kama na jambo la kuongeza? Yaani tu roho yangu inasema na jambo la kuongeza.
Mimi umemaliza vizuri kwa kweli.
Hebu sema. Aha.
Yaani baraka haiendi kutafutwa mahali.
Mm-hmm.
Yaani ni kama unapoingia mahali Mungu kwenye box useme mpaka niende mahali nipate baraka.
Yeah. Yeah.
Lakini baraka ya Mungu inawafikiria. Neno la Mungu linasema inawafikiria hata mataifa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mataifa.
Kuwafikiria maana yake popote ulipo.
Yeah. Yeah.
Hiyo baraka inakupata.
Yeah. Yeah. Asante. Naona dokta kule nyuma unanyosha mkono, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Mimi kwa upande wangu niseme hivi ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Swala la kwenda kutembelea Israeli na swala la mtu kuamini.
Mm-hmm. Baraka.
Hapa tumemwamini Yesu na tayari tumeshafika mbinguni kwa imani.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata nisingeiona hiyo Israeli au nisingeisoma, hata ukinifundisha nikaamini yale mafundisho yako kwamba
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yesu ni Mwokozi, anaokoaje, na ninaamini hii baraka hii habari ya, labda niseme kwamba kuna neno katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka 3 inazungumza habari ya atakayekubariki Ibrahimu alipoambiwa atoke kwenye Uri wa Kaldayo aende Israeli, hapo mahali ambapo kulikuwa na watu wasiomwamini Mungu.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Lakini kwa upande mwingine mi naona kwamba
Mm-hmm.
Ninaamini nimekwisha kuokoka, ninaenda mbinguni. Swala la kwenda ni mjadala mwingine.
Sawa. Asante sana, tunashukuru. Kuna mtu anaongeza chochote? Nadhani hilo tumalize hapo. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ngoja nichangie kidogo hapo. Kuna neno limeandika hapo kwamba ukibariki ukiombea Israeli utabariki. Sasa basi, na maana ukifanya maombi usipoiombea Israeli, na maana huwezi ukapata baraka.
Asante. Swali limezaa swali. Kwa hiyo usipoiombea Israeli huwezi kupata baraka. Kuna mtu ana jambo la haraka haraka anaweza kwa kifupi tu akasema chochote. Nadhani Biblia pia imetuagiza kuiombea Israeli, sivyo? Imesema kitu. Sio kwamba imeokotwa tu barabarani hiyo. Neno la Mungu kuna kitu imesema. Lakini kama alivyosema mzee Kimaro pale, huwezi ukamchukua Mungu ukamfungia kwenye box ukasema usipofanya hivi hutaona baraka za Mungu. Mungu hayuko hivyo. Mungu ni Mungu wa ajabu sana, na rehema zake, ndio maana tunasema rehema zake hazipimiki. Ndio maana unaweza kushangaa mvua inanyesha hata kwa waovu. Nadhani sisi wanadamu tungepewa nafasi hata ya masaa mawili tu kushika nafasi yake, kuna watu wangeumia. Lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu ni Mungu, ni mwenye upendo, ni mwenye rehema, atakubariki kwa sababu baraka zinakuja kwa imani, ni swala la imani. Nadhani nimeeleweka au kuna nyongeza hapo? Karibu.
Baba, mimi sina nyongeza, ila naomba niliweke wazi hili kwamba sasa imefika majira ambayo zile siku zetu zimefika za karibu kunyakuliwa, na mataifa ya ulimwengu yanapiga kura kusema kwamba Israeli labda iondolewe au ifanyiwe kitu fulani.
Ndiyo. Yeah.
Sasa je, sisi kanisa na hii fellowship tunapiga kura upande gani? Maana kuna kupiga kura.
Asante Dokta, nadhani kwa leo tusipige kura. Nadhani kwa leo hebu tusonge mbele kidogo tu. Asante, umetuwazisha. Mungu, asante sana. Lakini ametuwazisha kitu. Asante. Na sijui ni lini, wakati nilikuwa mwezi Machi, wanafunzi wangu walinistua kidogo darasani. Nimewaomba tukapande mahindi. Ni ushuhuda tu, mimi napenda kurudia rudia shuhuda. Nimewaomba tukapande mahindi shambani kwangu wanisaidie. Halafu tukapanda, tunarudi darasani kesho yake wananiambia, baba, unajua Yesu anarudi. No? Na mimi ndio nimetoka kupanda mahindi, anarudi kweli? Jamani, jamani, mbona hii itakuwa kitu cha ajabu? Basi tuache jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila yani saa yoyote atakuja. Saa yoyote atakuja. Hilo iweke. Lakini hii haikufanyi usishughulike shughuli zako. Hii haikuzuii kupanga mipango. Hata ya muda mrefu. Haikuzuii, ila atakuja saa yoyote. Na kweli amekaribia, ni kweli kabisa. Lakini hii haina maana nisiende kupanda mahindi shambani. Haina maana hiyo. Asante. Tusonge mbele kidogo hapa. Kuna swali linasema hivi, swali la 4. Tunaposema Biblia, tunaposoma Biblia, baadhi ya watumishi walidanganya. Kuna mingine ni maswali nimeyanyosha kidogo, lakini sikutoa ile maana. Tunaposoma Biblia, baadhi ya watumishi walidanganya. Walidanganya. Mungu alimwambia Samuel anapoenda kwa Yese, yani Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili, kwamba aseme anaenda kumtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo kuna maeneo mengine tunapaswa kudanganya.
Hebu mmoja tusomee hiyo Samueli, twende tusome haraka haraka tu Samueli hiyo wa kwanza sura ya 16 mstari wa pili. Hebu tusome kwa haraka hapo. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Twende haraka haraka tu, muda umeenda, hebu twende haraka kidogo.
Bwana akamwambia Samweli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Sijui nikupe kipaza sauti mama.
Bwana akamwambia Samweli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samweli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Swali langu ni dogo tu, pana uongo wote hapo? Mi naona hiyo ni job description. Kuna mpango mkakati umewekwa. Sauli hajaenda sawa, sasa anatakiwa mfalme mwingine aingie. Sasa mpango kazi ukoje? Na mkumbuke kule Yesu alivyosema, alisema ninyi siwaiti kama watumwa, sema siwaiti kama watumwa, ninyi ni kama rafiki. Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu, hata yule mtumishi ana ruhusa ya kuzungumza na Bwana. Ndio maana Samuel anamwambia Bwana, hivi nikienda mambo haya ya ufalme si Sauli ataniua? Wanazungumza. Huyu ni mtumishi, sio mtumwa, ni mtumishi. Wanajadiliana na Bwana, wanapanga kazi wafanyeje. Halafu Bwana anamwambia kitu cha kwanza beba sadaka. Hiyo iko kwenye mlolongo wa kazi ya kumwekea mafuta yule mfalme. Beba sadaka. Ni kazi ya Mungu kabisa hiyo, wala sio udanganyifu. Ile haikuwa mchezo feki, ni sadaka ya kweli kabisa. Hawafanyi maigizo, ni kazi kabisa. Ukibeba sadaka, alafu kama mtu anakuuliza njiani, we mwambie tu unakwenda kumtolea Mungu sadaka. Yes, na akafanya, alitoa. Lakini kwenye mpango kazi huo lengo kuu lazima Daudi awekewe mafuta. Kamwe kamwe tusipende kujustify dhambi kwa njia hiyo ya neno la Mungu, kwa kupindisha namna hiyo. Hebu tuone hapa katika Kutoka sura ya 23 mstari wa kwanza. Kutoka 23 mstari wa kwanza. Mmoja anaweza kusoma tu. Nadhani muda umeenda, tunaweza bado, okay. Haya, hebu tusome hiyo Kutoka 23.
Usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na mwovu, kuwa shahidi wa udhalimu.
Ndio. Hiyo ni amri imekaziwa kabisa kule katika Kutoka ile 20 ametamka kabisa usimshuhudie jirani yako uongo, na huku amerudia anasema usivumishe habari za uongo. Maana yake hajazungumzia kuhusu kwamba ukiwa kwenye mazingira fulani hivi unaweza ukafanya hiyo. Mnisamehe, tuko duniani wote tumefikia mahali ambapo kabisa unaona ni pagumu mno, na ukinyoka namna hii mambo yataharibika. Mimi nadhani kama mambo yamekubana sana, nyamaza, nyamaza. Kwani itakuweje ukinyamaza? Nyamaza. Alafu ukinyamaza ukumbuke hujitetei wewe, Mungu anaweza kukutetea. Lakini pia Sisi tuna katika Agano Jipya tumeambiwa kabisa amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kuna amani ya Kristo, haikuongozi kutenda dhambi, inakuongoza kwenye uzima, kwenye utakatifu. Nimefungua tu mlango kidogo, lakini kama kuna jambo au nini, huu ni mjadala mzito, na sio mara ya kwanza tumejadiliana hapa. Hii tumejadiliana mara kadhaa. Karibuni.
Naelezea mtu mmoja ambaye alielezea mahali pengine, sio mawazo yangu kimsingi, lakini niliyakubali. Alisema kama ulivyosema, ilikuwa kwa lugha ya kukopa, tungesema alimwambia Mungu, how can I operationalize it? Yaani kuna mtu anataka kuwekwa mafuta, namwekeaje? Yaani nafanyaje?
Namwekeaje?
Nafika namuita aje au nafanyaje? Akamwambia no. Anatuweka mafuta kwenye sadaka. Mwite kwenye sadaka. Ndio maana alipofika alimwambia Yesu aje na hospitali kwenye sadaka. Kwenye sadaka. Alikuja hapo ndio akaanza kuona mmoja mmoja. Yaani kulikuwa na, kwa sababu swali lilikuwa ni hili, angeuliza swali la pili. Alafu akiniuliza kwamba sadaka ni ya nini? Yaani ilikuwa ni hila. Mungu anasema kwa hila. Sasa mimi ningeuliza swali la pili.
Ndio.
Akiniuliza kwamba sadaka nini, niseme. Lakini Mungu alimpa kazi ya kupitia mafuta, namna ya kuoperationalize it. Alikuwa jibu kwenye sadaka. Kwamba chukua ndama. Sadaka. Mwambie ni sadaka. Swali kwa sadaka ya nini? Ni sadaka kwa mafuta. Kwa ni kitu kimenyoka tu.
Na niwaambie ukweli kabisa bila kumung'unya maneno. Angekwenda pale kwamba nimekuja kumwekea mfalme mafuta, yeye angeuawa na mfalme angeuawa. Yaani ile mission isingetendeka kabisa. Sijui kama inaeleweka. Hakuna ambacho kingetokea, lakini mpango wa Mungu lazima Daudi aingie na Sauli lazima aondoke. Sasa inakuweje? Basi tutatoa sadaka alafu tutakuwa na kuwekea mafuta. Karibu. Alafu nitakupa foi.
Labda kitu ambacho nilikuwa nasema kama tahadhari, huko mtaani nasikia watu wanasema uongo mtakatifu. Kwa hiyo wanasema huu ni uongo mtakatifu, alafu anatoa reference kwa vitu kama hivi. Lakini sisi hatujaambiwa tupindishe pindishe. Na wewe na hili kuna funzo hapo kwamba Samuel aliuliza, nikimwendea nikienda kwenda kumtawaza Daudi, si nitauawa? Na mimi nachofikiri kwamba huo ndio msingi, kwamba yeye aliuliza Mungu, Mungu akampa jibu ya namna ya kufanya. Sio yeye alikwenda akafanya ujanja. Hilo jibu alilofanya lilitoka kwa Mungu. Na sisi tukiwa kwenye hali ya namna hiyo, tumuulize Mungu atupe jibu, akikuambia nenda kafanya hivi, ni Mungu amejibu. Lakini usiseme huu ni uongo mtakatifu na Mungu hajakuambia fanya uongo mtakatifu. Ndio ninataka kusema.
Sawa kabisa. Asante, asante sana.
Asante mwalimu. Mimi nilikuwa nawaza kuhusu habari ya uongo, nikaa na jaribu kuangalia kuna tofauti ya uongo na kutumia akili. Kwa mfano, nimetoka hapa nakutana labda na watu naona kabisa ni magaidi. Wamebeba silaha, wana nini, wanaulizia tunamtaka. Hebu tuambie unamfahamu Askofu Cheyo? Na naona kabisa ni magaidi na wana nia mbaya. Sasa hapo nikiwaambia simfahamu, nimetumia uongo au nimetumia akili? Kwa sababu nikisema namfahamu najua kinachoenda kuendelea.
Umejuaje kwamba ni magaidi? Unawajua kabisa? Anyway, lakini hayo yapo, sio kwamba amezungumza tu ni nadharia, hayo yapo. Ndio maana tumesema kuna mahali acha amani ya Kristo iamue moyoni mwako, lakini dhamira yako isiwe kudanganya kabisa. Unataka kusema?
Nilitaka niseme amani ya Kristo.
Amani ya Kristo iamue moyoni mwako. Nakumbuka kabisa wakati wa ukomunisti kuna wale waliokuwa wanabeba Biblia.
Kuingiza kwenye nchi za Iko ya na wengine.
Wumbrand.
Kuna mahali kabisa mtu amebeba Biblia kwenye gari, amemwomba Mungu kabisa, uniwezeshe nifikishe hizi Biblia. Humo njiani walikuwa wanatoa majibu mbalimbali kwa kadri Roho Mtakatifu anavyowaongoza. Lakini usizani kwamba pale nyumbani wanapotaka kuondoka walikuwa wanapanga hila kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, kama vile matapeli wanavyopanga hila. Walikuwa wanamuomba Roho wa Mungu awaongoze mpaka wafike, na walikuwa wanafika salama. Na mahali pengine walikuwa wanaambia kabisa, okay, mkitaka kupekua pekua, na wanapekua na Biblia hawazipati. Lakini sio kwamba hawazipati hivi, wamezificha, wamezificha vizuri kabisa. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Kuna neno uongo. Nasema uongo, labda kuna uongo wa shetani, uongo mbaya kupotosha mtu, lakini kuna uongo mzuri wa kumwelimisha mtu, kwa sababu naweza kama mhubiri kama wewe, mtu anaweza akasema mimi nimeoteshwa, nyinyi wawili watatu hapo kwamba mtaokoka, mmempokea Yesu Kristo, na wale watu wakakubali yale maneno ya yule mtumishi na wakaokoka. Sasa huo ni uongo mbaya.
Una uhakika kabisa yule mtumishi hajaelezwa na Roho Mtakatifu? Yule anayetamka hivyo hajaongozwa na Roho Mtakatifu kabisa. Sio wala sio yeye mwenyewe hamwamini Yesu.
Yeye alitaka kuzungumza uongo ili wale watu waokoke.
Tunajuaje sasa kwamba hajaongozwa na Roho Mtakatifu? Ndio swali langu tu. Ila alisema tayari Dr. Kimaro pale, hakuna uongo mtakatifu, ila ni watahadharishi. Kati ya vipawa vyote walivyopewa wanadamu, hatujapewa kipawa cha kuhukumu. Unaona, hata zile huduma akatoa wengine kuwa walimu, wengine wainjilisti, wengine manabii, wengine mitume, wengine wachungaji. Hatusomi popote kwamba akatoa wengine kuwa mahakimu. Mara nyingi unaweza ukahukumu tu ukasema yule mtu ni mwongo. Unajueje kwamba Roho Mtakatifu hajamsemesha? Kuna kitu Roho Mtakatifu anaweza kumsemesha. Yaani Roho Mtakatifu ili kumwokoa mtu anatumia nguvu kubwa sana. Kuna kitu kinaweza kuja kule kwa mhubiri, anatamka, anasema nimeonyeshwa ninyi mnatakiwa kuokoka, na unashangaa wanaokoka. Kama kimetoka kwa Roho Mtakatifu na wokovu wao utadumu. Sasa ukirudi nyuma kumtathmini huyu mtu, wewe ukasema hapana, kwamba ni Roho Mtakatifu nani amesema naye. Hapo ndio pa kujihadhari sasa. Sijui kama naeleweka anachokisema. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza na mtu kitu ambacho sio cha kawaida. Hata hawa wanaotumia sijui maji nini, huwa ninashangaa. Ni kweli kabisa Roho Mtakatifu anaweza kumsemesha mtu, sasa hapa tumia maji, inawezekana kabisa, na akatumia na mtu akapona. Lakini hii sio kwamba imekuwa liturujia sasa. Atatumia mahali pengine maji hayatafanya kazi na kadhalika na kadhalika. Na huwezi kusema hapa sio Roho wa Mungu amekusemesha hapa, ndugu, sisi New Life hatutumii maji. Sasa hapo ndio tusikimbilie kwenye kuhukumu. Kuna mambo mtu anaweza kumfunulia Roho Mtakatifu ambayo sio ya kawaida. Sasa sisi kwa kuwa tumezoea ukawaida tukamhukumu yule mtu, kumbe tumehukumu kitu ambacho sio chenyewe. Sijui kama naeleweka.
Lakini labda tuseme kwa upande wetu hakuna uongo mtakatifu wala ambao sio mtakatifu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Haupo, yani uongo ni uongo tu.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa upande wetu tujihadhari sana na maneno, kusema uongo wote tu, hakuna mtakatifu.
Yeah. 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 Na tujihadhari sana na kama Roho wa Mungu hajasema na wewe, usiseme Roho wa Mungu amesema.
Nyamaza.
Mnisamehe ndugu zangu hapa Arusha, mnisamehe sana. Nilipofika huko chini, huko bondeni, mimi naishi bondeni huko chini. Napofika tu nilishtuka, nilikutana na vijana hivi tumeokoka, tunachemka. Yaani anazungumza kitu unasikia, ukisikia unaona tu mbona huu ni uongo, lakini anazungumza tu, anazungumza, anazungumza tu, anazungumza. Yaani mtu anachanganya neno la Mungu kidogo, lakini na kitu kingine tu. Hiyo ni hatari sana kwa huduma hii, hasa huduma ya Injili ni hatari sana.
Tutoe ile neno lisiloghoshiwa, tusichanganye, yaani kwa ajili tu ya kuvutia watu na kadhalika na kadhalika. Yaani siku hizi matapeli wa Injili wamekuwa wengi mno. Nadhani hiyo sisi tujihadhari. Hakuna uongo mtakatifu, haupo. Okay, nadhani muda swali la tano. Nilikuwa naangalia mkono. Swali la tano linasema Luka 16 mstari wa 9. Kujifanyia urafiki kwa mali za udhalimu kuna kuhakikishiaje makao ya milele? Shida, huu mstari unatafsiriwa vibaya mara nyingi. Hebu tuusome hiyo Luka 16 mstari wa 9. Mmoja asome Luka 16 mstari wa 9.
Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele.
Yeah. Unajua, kwanza maneno mawili hayo, mali ya udhalimu alafu makao ya milele. Mali ya udhalimu wengi wanaishia tu kudhani ni mali. Kwenye tafsiri zingine imeandikwa unrighteous mammon. Yeah. Mammon. Mammon ni kweli ni wealth, ni utajiri, ni mali, ni kweli kabisa mammon. Lakini tungenyosha Kiswahili, sawa, hicho kimenyoka, lakini anataka kusema mali isiyo ya haki. Na kule mbele anaposema makao ya milele, usije ukadhani ni uzima wa milele. Yaani makao ya milele ya hapa hapa duniani, ya kudumu, makao ya kudumu ya hapa hapa duniani. Hapa nina mengi sana niliyoyachimba, sijui kama tuna muda wetu unaweza kututosha tuna dakika 2 tu. Nieleze tu kwa kifupi. Kwanza tujue huu ni mfano. Huu ni mfano, sio kitu halisi, ni mfano. Na lugha iliyotumika ni ya kimfano, yani tunasema figurative language. Katika mfano huu wakili aliamua kutumia mali ya udhalimu ili akifukuzwa kibarua apate makao ya milele. Wenzetu mabepari wa wakati ule walikuwa wana wafanyakazi wao wanawaona kama vibarua tu na hawana makao ya kudumu hapo. Wengi mliopita Kenya au kuishi Kenya mnaweza kuunga mkono hili. Wale settlers wengi unakuta pembeni kuna vibanda, pembeni mwa shamba kuna vibanda vya wafanyakazi, na kuna wafanyakazi wanaishi hapo miaka na miaka mpaka wanapata wajukuu wako kwenye hivyo vibanda, lakini ile ardhi sio yake huyo aliyeweka kibanda, ni ya mwenye shamba. Kwa hiyo hapo sio makao ya milele, atatakiwa baadaye atafute makao ya milele, mahali pa kudumu pa kuishi. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Hawa. Sasa alipoona kibarua kinakwenda kuota mchanga, akaona atumie hiyo mbinu chafu kabisa, utajiri wa udhalimu. Mtu aliyekuwa anadaiwa dinari 100 aseme weka 20, ili baadaye wamkaribishe, wamtendee wema kwenye jamii. Kwa hapa hatuzungumzii habari za uzima wa milele kwamba tunaweza kutumia mali ya udhalimu ili tupate uzima wa milele na kadhalika. Anataka kusema kama watu tu wa dunia hii wanaweza kutumia akili yao kujiponya kwa namna hiyo, je, sisi tulio wa rohoni si tunaweza kujitolea zaidi kwa ajili ya Mungu ili tukapate sasa uzima wa milele? Kama watu wa dunia hii wanaweza kutumia mbinu kama hizo, ni mfano, sio kitu halisi. Kama mtu wa dunia anaweza kufikiri juu ya yaliyoko mbele ya milele kule mbele, je, sisi situwaze sana hayo ya uzima wa milele yale ya mbele kule? Nisichukue uwanja peke yangu. Kama kuna mtu ana kitu cha kusema au nyongeza au nini au chochote, tunaweza kusema. Karibuni, karibuni. Mimi nitaka tu kufafanua hapo, makao ya milele sio ule uzima, ingawa ni mfano wake.
Na mali ya udhalimu ni ile kweli ambayo kabisa haikuwa ya haki, walihujumu, ni ya hujuma kabisa. Mwenye mali angejua, nadhani ingekuwa kesi mbaya kabisa, lakini hayo yamewekwa kwa namna ya mfano, ni figurative language, sio vitu halisi. Na usipoteze muda kwamba sasa hii mimi nitaitekelezaje maishani. Usiwaze sana juu ya hiyo. Samahani, kama kuna nyongeza, kama kuna lolote, tuwe huru. Na muda wetu kwa kweli umekataa. Baba twasema, Yesu twasema, Mfalme twasema,